Gavana wetu.
Gĩcũgũ mũrĩega, mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tugeithanie ciarera. Mheshimiwa Rais, umeona vile watu wa Kirinyaga wanakupenda na wamesikia umekuja kuwazindulia mradi wa manyumba, wakasema leo watawacha kuvuna wakuje wakukaribishe. Mheshimiwa Rais, tumesikia kazi ambayo umetuletea na miradi ambazo umetuletea Kirinyaga, na watu wa Gichugu na watu wa Kirinyaga wanashukuru sana. Kutoka kule EPZ, lami zile ambazo umesema utamaliza, mimi sitaki kurudia. Mheshimiwa Rais, nataka kukuomba maneno mawili tu. Ya kwanza ni mambo ya fertilizer. Mheshimiwa Rais, hawa watu ni wakulima na umetuagizia fertilizer. Lakini fertilizer ikifika inaenda kule Sagana. Na Sagana ni mbali sana kwa wakulima wote wa Kirinyaga. Sisi tunataka kukuomba Mheshimiwa Rais, kama vile nilikuwa nakwambia, tukuwe na station hapa Kianyaga, watu wa Gichugu wakuwe na mahali ya kukujia. Kukuwe na station zingine kule kwa mafactory, kule upande wa Mwea kukuwe na kwingine. Na mimi kama gavana, unajua nimejitolea vilivyo. Wewe ukisema left, mimi naendanga left. Ukisema right, mimi naendanga right. Ukisema forward, mimi naenda huko mbele forward. Your Excellency, mimi nataka kukuomba, mimi nitajitolea kutafuta store. Ukikubalisha watu wako, mimi nitafungua store kila mahali, ndio hawa watu wakuwe na mahali ya kuenda kupata fertilizer karibu. Mheshimiwa Rais, ni jambo la pili. Mimi nakushukuru sana kwa support umetupatia kwa health. Na kule Kerugoya tulifungua hospitali. Hapa Kianyaga tunajenga hospitali, tunaitoa level 3, tunaipeleka level 4. Na natarajia Mheshimiwa Rais itakuwa imeisha Disemba, tutakuomba ukuje utufungulie hiyo hospitali. Lakini Mheshimiwa Rais ukikuja, mimi nakuomba usije mkono mtupu. Wewe tuletee mashini ya CT scan, ulete mashini ya theater, ulete mashini ile ya x-ray, ulete mashini kwa sababu mimi nimejitolea na nikajenga. Tugaga mwanawe na keodaga gake. Mwanawe na keodaga gake. Yaani kwa Kikuyu ni kusema mtoto ambaye anajitolea sana hakosi mtu wa kumuosha. Kwa hivyo kwa sababu nimejitolea, Mheshimiwa Rais, na kuomba utusaidie na hizo equipment. Hapa Kerugoya, hapa Kianyaga kuko na stadium. Tulitengenezewa ile ya Mwea. Hawa watu wa Gichugu hawana kiwanja ingine ya kuchezea isipokuwa hii iko hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuambia tunaweza fanya partnership vile tumefanya ile ya Kipes. Nikitoa kama 100 hivi milioni, na wewe unaweza niongezea milioni 500, tutengeneze hii stadium ama namna gani? Ile munene atuongerere mbeca, ne murenda tuongerere mbeca twake stadium, athondeke stadium, twake stadium, athondeke stadium ithondekwo. Munene nĩ egũtũhe stadium nene rutĩra, na nĩ tũkũnyitana na county assembly tũrute ito 100 na ke tũrutĩre 400, 500, tũkinyie 5. Leta hata mashini zako na watu wako, tunakubali. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, hii kiwanja ambayo unatengeneza hii locals, na tukushukuru sana, ni kiwanja ya 70 acres na umesikia, na ni ya kutoka national government, ni yako, yani ya serikali kuu. Sisi tunaomba hii mradi iwe ya kwanza, uongezee zingine. Tunataka tujengewe huku Kianyaga kuwe city, kukue hizo 70 acres. Umeona mkubwa amefanya hivi? Umeona amekubali. Amekubali ya kwamba huku kutakuwa city, atengeneze hata sisi parks na tutashirikiana. Kitu moja tu tutaomba, kazi yote ambayo itakuwa inafanywa kwa stadium, barabara ambazo zitatengenezwa huku Kianyaga Na huku pia kwa hii mradi ipewe vijana wa kutoka Gichugu. Au contractor wasitoe vijana kutoka mbali wawalete hapa, si ndio? Nĩtwĩtĩkĩranĩra ũguo? No mũnyitĩrĩire mũtongoria wa bũrũri atĩ maramwĩraga inyuĩ nĩ mwaikũrũkire na thĩ, atĩ mũtiranyitĩrĩra UDA. Mũrĩ o UDA, mũrĩ o UDA, ta nyoniai mũrĩ o UDA. Harambee! Harambee! Hau nĩho tũrĩ. Asanteni sana.
Asante sana. Wacha nijibu mambo wetu amesema. Ya kwanza ya stadium, ukiweka ikiwa tayari Disemba nitakuja na hiyo equipment. Neguo. Alafu na mambo ile ingine yote amesema, hiyo mambo ingine yote hiyo mimi nitanyorosha. Na mambo ya fertilizer amesema, Mheshimiwa, ukifungua store mimi nitaweka fertilizer ya kutosha kila mahali hapa Kirinyaga. Na tuweke Kirinyaga, tuweke Kirinyaga Central, tuweke Ndia, tuweke Mwea. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Wera warie. So asanteni sana. Na vile vile wacha nimwambie gavana wetu, mbali na hii mambo ya hospitali, mimi vile vile nimekubali ya kwamba tutakuwa na ushirikiano na county government ya Kirinyaga vile tutafanya na county zingine, ya kwamba mambo ya community health promoters, hawa watu wote ni 2,000 na ngapi hapa Kirinyaga? 2100. Mimi nataka niwatangazie, nitapatia huyu mama milioni 60 ya kupatia equipment hawa wote community health promoters wote. Na vile vile kila mwaka huyu mama akilipa nusu ya mishahara yao, mimi nitalipa ile nusu ingine, na nitatoa milioni 60 kila mwaka ya kulipa community health promoters. Hawa watu wa community health promoters ni watu watatusaidia kwa matibabu mashinani. Mimi nataka kila nyumba 100, 100 households, kuwe na community health promoter hapo, mtu ambaye atashughulika na mambo ya matibabu ya wananchi pale mashinani. Tunataka wewe mama ya mashinani pale, kama kuna mama mjamzito, kama mtu wako na pressure, kama mtu wako na sukari, tutapatia equipment ya kupima sukari, ya kupima pressure, ya kupima hata kama uko na homa kidogo hii ya makamasi kidogo, anakupatia Piriton, mambo inasonga mbele, tunasonga mbele. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Si tulisema mambo ni bottom up. Sasa mambo ya afya tutapeleka mpaka bottom, huko chini kwa kijiji. Ndio ianzie huko ikikujanga kwa hospitali pande hii. Tumekubaliana watu wa Kirinyaga? Watu wa Gichugu tumekubaliana? Hapa niko.